Karibu sana, mchongo unaitwa Connection. Tunakuconnect na watu kibao pia ambao wapo kwenye industry na kuna vitu vingi pia ambavyo washikaji wanavifanya. Sasa leo tupo na DJ ambapo jamaa anafanya vitu vingi sana, atakuja kutupa file pia kuhusiana na sehemu ambazo na ratiba zake zinavyokuwa na mitikasi mingine kama hiyo hapo, safari yake na staff kama hizo hapo utakuja kuzifahamu hapo baadaye. Lakini tukirudi kwenye sekta DJs, kuna jamaa mmoja ni maarufu sana, lakini pia anatajwa kwamba ndiye ambaye anamiliki mkwanja mrefu kuliko ma DJ wote kwa sasa hivi, na huyu jamaa anaitwa DJ Kevin Klein. Huyu jamaa anatokea nchini Marekani, anapiga mitikasi yake pande fulani hivi za Las Vegas na mitikasi mingine mingine pia mbanga tofauti anakiamsha, lakini pia ni moja kati ya watu ambao anatajwa utajiri wake ni kama bilioni 780 hivi, mzee wangu, ndizo ambazo amezikunja pale kati. Nini ambacho kimepelekea mpaka kumiliki mkwanja mrefu? Kupitia endorsement. Kama unavaa t-shirt ama unavaa vest ambazo zimeandikwa Kevin Klein, basi ujue huyu ndio brand ya huyo mzee baba ambaye anakitifua this time around, anafanya poa, lakini anapiga sehemu tofauti tofauti, na ni moja kati ya mwana pia ambaye ameweza kujiwekeza kwenye mbanga tofauti tofauti pia. Kibongobongo sina record ya moja kwa moja kwamba DJ gani ambaye ana mkwanja mrefu zaidi, lakini utaziona zile brags za kina DJ Ali B na wengine wengine pia kwamba wanapiga mitonyo yao na vitu vingine kama hivyo hapo, kwa sababu hatuna hizo record za moja kwa moja kwamba wapi tunaona mkwanja ma DJs kutoka Bongo ndio ambavyo vitu wanavifanya. Pengine DJ SWAGGZ atakuja kutuambia ni aje ni aje ama mzigo wake uko vipi, pengine watu wengi wamfahamu, ili atakuja kujua kwa undani zaidi. Mzee, karibu sana.
Ah, shukrani sana bro.
Yeah, tuko sawa kabisa.
Yeah, tuko sawa kabisa. Sawa.
Yeah bana, safi. Imekuja ile DJ SWAGGZ, lakini watu wanakufahamu kama nani zaidi pale kwenye passport?
Yes.
Yaani tukile majina ambayo wazee walikaa chini wakasema a huyu tutamuita jina hili bwana.
Yes. Ah, kwenye passport pale imekaa Eric Peter Reverian pale. Yes, ndo passport name hiyo.
Okay. Homeland kabisa ni wapi mwanangu?
Homeland kabisa bwana, mimi mzee wangu ni mtu wa Kagera ambao ni Bukoba, ila nimezaliwa Chuga Arusha tu basi.
Da, mzaliwa Chuga, kwa tumemix pale kidogo.
Yeah. Tumemix pale huko ndo tulipozaliwa, lakini hivyo tu.
Okay, so hii safari yako mpaka kuwa DJ ilikwenda moja kwa moja kwenye DJ au ulianzia vitu vingine alafu sasa DJ ukaja baadaye? Japo kwa ufupi.
Yani kwa ufupi mimi before ya kuwa DJ nilikuwa nasomea IT. Yes, nilikuwa nasomea mambo ya IT. So baadaye nika switch kwenye DJ kwa sababu nilikuwa napenda since niko school. Yeah, since niko school yani mimi ndo nilikuwa DJ wa shule. Yeah, kipindi hicho tunatumia ka laptop, yani tunagusa gusa na laptop kabla vifaa vya DJs bado hatujaanza kupata access ya kutumia. So ndo nilianzia hivyo miaka ya nyuma kidogo, kama naongelea kwenye 2015 hivi kurudi nyuma I think. Yes.
Na kwa hiyo ni huko mkoani ilikuwa tunaanzia hapo.
Yes, yeah, shule
Shule gani ile? Labda pengine utawakumbusha wenetu pa.
ambayo nilianzia shule moja inaitwa Amani Secondary, ipo Bukoba kule Kagera, inaitwa Peace Secondary, shule fulani kubwa sana hivi.
Iko Bukoba. Sawa, sasa kwenye hiyo safari yako kuingia moja kwa moja sasa kwenye industry ilikuwaje, na nani pia ambaye alitengeneza connection pia, na pengine labda ilikuwa ni inspiration kutoka kwa nani?
I think kipindi kile nafanya ile nilipenda DJ lakini nilikuwa bado sija, yani sababu nilikuwa sina access ya kufuatilia ma DJs, nikajua DJ fulani DJ fulani, nilifanya UDJ kwanza kwa kuplay, sio kwa kutumia zile software za UDJ kwanza. Yeah, ilikuwa vile unachomeka nyimbo, unapiga zile next, unakata, unaingiza, unarusha nyingine, yani watu wanakuwa wanafanya yani kama DJ wa kuplay.
Yeah, okay.
Sasa baada ya hapo nikaona natamani sana inabidi niingie kwenye game, ndo nikaanza sasa kufuatilia. Ndo nikawa naangalia ma DJ sana wa Ulaya kwa sababu shule yetu ilikuwa ni Kiingereza sana. Kwa hiyo nikaanza kufuatilia ma DJ wa Ulaya, ndo akina David Guetta, wakina DJ Snake, wakina DJ Snake, wakina DJ Puffy.
Ah, okay. Guetta, yes, yeah.
Hao ndo nilikuwa naangalia sana before sasa sijaja kufuata ma DJ wa Bongo, nilikuwa naangalia kina DJ Diomi, wakina DJ Zero.
Ah, okay.
Hao ndo nilikuwa naangalia sana pale Clouds nilikuwa nasikiliza. Yeah, hao ndo kidogo walikuwa wanani inspire kibongo bongo enzi hizo. Yes.
Sawa, ulivyoingia hapa baada ya kuachana masuala mazima ya masomo, sasa umeshajitafuta, ushajiona bana, licha kwamba vyote unavyovisomea hivi, lakini bado ukajiona nguvu ya DJ ipo pale, inazidi kujitokeza zaidi.
Yes.
Hapa town michongo ilikuwaje na njia ilikuwaje?
Hapa town michongo kidogo before ilikuwa ni migumu kwa sababu kama unakumbuka kipindi cha nyuma kazi ya DJ bana ilikuwa na changamoto sana. Ni paka kwanza mtu akuamini Yani ya kuamini akupe sehemu upige ilikuwa ni ngumu. Kwa wakati ule sisi tunajitafuta hata hizi accessories za DJ zilikuwa zipo clubs na radio. Kwa ilikuwa mtaani hivi au DJ wa kawaida kumiliki ilikuwa ni ngumu kwa sababu bei ya mashine za DJ zimesimama.
Ah, okay.
Kwa ilikuwa nilikuwa naendaga club kama hivi Maisha Club, nafika pale naangalia DJ anachokifanya. Naangalia anachofanya pale, anafanya hivi na mashine. Natamani na wish nifanye, lakini sasa ndio ukimfuata DJ anakuambia tulia kwanza mdogo wangu. Unajua zile akwambia hebu msubiri kwanza basi mzee vipi?
Yaani anakutuliza kwanza, mzee vipi? Nafikiri ni kutomwamini mtu eh?
Yeah, kutokuamini kama wewe ni DJ na pia unaweza. Na hapo nilikuwa bado sijaanza sasa kutumia zile accessories hizi kunitrust kwa sababu ya nilikuwa naenda pale, lakini Mungu akabless.
Yeah.
Kuna club fulani moja hivi Kigamboni, ilikuwa inaitwa Club Kakala. Nadhani siku hizi haifanyi kazi, yeah, siku hizi haipo, ilishapotea.
Ah, Kakala napapata siku hizi, yeah, okay.
So pale mimi ndo pale ndo game sasa ilianza kupambia pale.
Ulianzia.
Yes.
Na hiyo ni mwaka gani unakumbuka vizuri?
Hiyo ilikuwa 2010 na ngapi? 2000, I think 2015 hivi.
15 pale, okay.
Miaka ya nyuma 2015 hivi, yes, 15 14 hivi.
Ah, okay, nacheza hapo.
So ndo nilianza pale. Kwa shout out sana kwa jamaa mmoja tu Bwana Hamisi. Alinishika sana mkono yule jamani. Yaani huko alikuwa ananitrust wengine, lakini yeye alipambania, nikaanza kupata nafasi.
Yeah.
Yeah, then ndo harakati sasa zikaanzia hapo.
Kutoka Kigamboni Kakala.
Nikapiga Kigamboni Kakala, South Beach Resort ipo Kigamboni, kuna nyingine inaitwa Kijiji Beach.
Kidogo mashavu yakaanza kujitokeza hivi, watu wanaanza
Yani kwa Kigamboni kule, hamna sehemu ambayo hawanijui. Yani kule nimepiga sana, then tukatoka kule, tukatoka hapo nikadondoka mjini nani Tunduma kule, kuna sehemu nikapiga karibu mwezi mzima, waliniita nienda kufanya grand opening.
Ah. Ina maana vimeo vikaanza kuita sasa.
Nikapiga Mbeya, nimetoka Mbeya nikaenda nikapiga Mwanza, nimetoka Mwanza nikaja nikarudi tena Dar es Salaam.
Okay.
Yes, ndo nikaanza sasa hapo samaki samaki, nikapiga sana. Kuna maeneo kama sasa hivi sana napiga huko samaki, Wavuvi Camp. Yes, piga saa bei Mikocheni. Baadaye nikaja nikakutana na D-Fighter.
Ah, D Fighter, okay.
Yeah, nikakutana na manager D-Fighter. Kutoka yes, akati anafanya kazi na Phina.
Kipindi hicho ambapo wanafanya kazi na Phina.
Nikakutana naye tukakaa chini, akawa mdogo wangu kama una kitu. Tukaanza kufanya kazi. Kama wakati ule bado anafanya kazi na Phina as a manager. So tukafanya kazi, ndo mpaka leo bado nipo pia na Phina na tunaendeleza game.
Phina yeye alikuwa amini vipi? Kwa sababu sawa, by that time wakati mwanetu D Fighter anafanya kazi na Phina close kabisa as a manager, lakini pia kukuletea msanii na wewe mwenyewe pia ulivyoambia kwamba bana sasa hivi inabidi mchape kwa Phina.
Yes. Yeah. Yes.
Wewe ulipokeaje na namna ambavyo ilivyoenda hiyo kitu na mpaka unakutana na Phina wenyewe mkakubaliana na aka trust kwamba yes mzee tunaweza tukafanya jambo?
Yeah, kwa wakati ule da ilikuwa kwanza nilikuwa natamani sana siku moja nifanye kazi na niwe close sana na wasanii, kwa sababu nilikuwa na close sana na washabiki na watu wa kawaida ni fresh, lakini nilikuwa sijawahi kukaa sana na wasanii. Wasanii nilikuwa nakutana nao tu kwenye shows.
Na mnakutana tu one time nini?
Labda kuja kwenye club pale unampigia. Sio Bongo wasanii wengi wana DJs siku hizi kama tofauti na wenzetu, lakini sasa hivi ndo kidogo iko wanapata, kwa sababu mnafika vile unamkuta kaja club kama vile unampigia.
Yeah. Wanaamka wanapata huo mwamko sasa hivi.
So nilikuwa na experience nao sana. Kwa hiyo mimi kwangu ilikuwa ni rahisi kwa sababu nilikuwa nishafanya kazi na wasanii wengi kwa kuwapigia kama hivyo clubs wakija. Kwa hiyo nilikuwa kwangu mimi ni rahisi. Kwa hiyo ndo akanikutanisha naye pale. Nadhani naye aliniamini, aliona kazi zangu kwa sababu hata ukiingia Insta nini ukiona baadhi ya shows nafanya vizuri.
Yeah.
So naye akaniamini kwa moyo mmoja, walikuwa haina shida, nikafanya naye kazi. Kuna kazi moja tulifanya Moshi kule, ilikuwa ni bonge ya concert fulani, ni marathon zile nadhani. Hiyo ndo ilikuwa noma sana, hiyo ndo iliua balaa.
Kwenye shows mara kadhaa watu wanapoisifia mchango wa DJ ni mkubwa sana.
Yes.
Mchango wa msanii pia ni mkubwa sana. Ina maana wanatengeneza chemistry yao pia. Phina anatajwa kwamba ni miongoni mwa wasanii wa kike kutoka hapa nchini Tanzania, anafanya show kali sana.
Yes.
Maandalizi yenu yanakuwaje before ya kwenda kwenye show fulani? Kwa sababu naamini lazima mnafanya rehearsal na vitu vingine mpaka kinapatikana kitu kizuri pale.
Yes, yeah. Yeah, maandalizi yetu ni makubwa sana, tunafanya ile kwa moyo mmoja na tunajaribu kufanya creativity na ubunifu mkubwa kama tunaona hata show za Phina akiwa anaingia kwenye entrance lazima kuna kitu tofauti.
Yeah, sure.
Same as me, hata kwenye show zangu ukiangalia lazima utaona kuna creativity lazima nizifanye. Kwa hiyo huwa tunafanya hivyo, pia tunamuomba sana Mungu before ya show, then tuna deliver. Yes.
Show gani unaikumbuka ambayo umefanya na Phina ambayo unaona hii ndio the best? Yaani kwa mfano kama tunaomba CV kazi sehemu fulani, rahisi kuna msanii mkubwa kimataifa zaidi, labda anataka kufanya naye kazi, labda ukasema bana Hem, tutumie kazi zako kwanza.
Yes.
Utatuma ipi yani?
I think ile Kilimarathon Moshi ile. Yeah, ilikuwa ni mwaka juzi, I think.
Hiyo kwako ni the best ile.
Ile ilikuwa ni noma ile. Kwa sababu kwanza ilikuwa ndo first time nakutana na kijiji kikubwa. Zamani nilikuwa nakutana na vijiji vya kawaida, kile ni kijiji kikubwa. Kama unajua ile concert inakuwa anachukua watu wa karibia Tanzania nzima mpaka Kenya wanaendaga Kili Marathon. Watu wanatoka Dar mikoani wanasafiri kwa ajili ya ile show. So ni kubwa, kwa hiyo ile ilikuwa ni noma sana.
Okay. Yeah, ile imebaki kwenye okay.
Yeah, yuko kwenye memory yangu mpaka leo. Yes.
Sawa bana. Na kuna kipindi fulani nilikuona pia huko radio unapiga hizo mitikasi pale Times.
Yes, yeah, nimepiga sana radio.
Ilikuwaje ile shavu la kwenda pale unapiga Times?
Shavu lile la kuna Times, kuna mwanangu mmoja hivi, kipindi alikuwa nadhani na Walkers Music, alikuwa ni kama head of music kipindi nahisi kitu kama hicho, na sijui ilikuwa ni yeye au la, lakini alikuwa anaitwa DJ Msabato, nadhani unamjua.
Music department. Yeah.
Wakati yupo pale yeye ndo aliniita pale, nilivuta pale nikakutana na uongozi, ndo tukawa tunapiga pale kazi. Yes.
Aha, okay. Ina maana yeye ndo alikuconnect pale.
Yeah. Yeye ndo aliniconnect the same.
Mashavu yanakujaga ukiachana na pale labda ulifanya kwa muda fulani, sasa hivi unadili na mambo yako mengine pia, labda kuna media nyingine pengine na kuhitaji ukiachana kufanya clubs, simu zimewahi kuita huko labda.
Ziko media tu nyingi simu zinahitaji sasa hivi kutokana na mimi nime stand as personal DJ. Kwa inakuwa sometimes ratiba zinakuwa ni ngumu, zinakuwa zinabana.
Na ratiba zako za kwenda na ratiba za media na ratiba zao.
Unaweza jikuta radio huku radio unakutaka muda huo huo, afu huku muda huo huo una show ambayo ni hapo kwa hapo. Sasa unajua unajigawa vipi?
Kwa namna kujigawa sasa.
Sasa mimi napenda kufanya kazi ya mtu iende vizuri kuliko mnafika mnavutana vutana kwa sio vizuri. Sasa napenda kunyoosha kazi ya mtu. Kwa hiyo
Pale mwanzoni wakati nazungumza hivi kwenye intro kwa nimegusia kidogo kuhusiana na ma DJ ambao wanamiliki mkwanja mrefu na nikamtaja tu mmoja, na mmoja kati ya watu hao ambao officially ina maana ukisearch Google sehemu yote utakutana na mizigo ambayo anamiliki bwana Kevin Crane.
yes. Yes.
Kwa Bongo Bongo pia nikamtaja DJ Ali B. Hizi namba hizi ambazo zinatajwa sasa hivi mpaka unaona hizi kuna baadhi ya simu na ziignore sasa hivi unaona hapana, ngoja niende hivi. DJ imefikia level hiyo ya kusema kwamba sasa hivi naomba nikomae tu mimi mwenyewe kwa sababu mitonyo nayopata inanitosha pia. DJ inalipa kiasi hicho?
Yes, sasa hivi nashukuru Mungu game tumeipambania imefika level hiyo, kwa sababu sasa hivi ni tofauti na zamani. Sasa hivi DJ analipwa kwa masaa.
Sasa hivi niko masaa.
Sasa hivi ni kwa saa tofauti na zamani sana. Ilikuwa ile DJ unakuta mtu analipwa kwa mwezi. Japo unasema bado zipo, lakini tofauti na zamani. Sasa hivi mtu analipwa kwa masaa, tena kwa set. Mtu anaweza kaa hapa anapiga masaa mawili, akatoka hapa na sehemu nyingine tena akapiga masaa mawili, sehemu nyingine akaenda mawili, au sometimes sehemu nyingine ile moja, akavuta mkwanja. Sasa ukicombine hizo siku, hizo sehemu labda nne, tano au mbili tatu kwa siku, bro, hata msanii hawezi kufika.
Yeah, sure.
Kwa sababu nikikusanya let's say hapa naokota milioni 1.5 au 2, hapa naokota hivyo hivyo, hapa naokota hivyo hivyo, hiyo ni kwa siku moja.
Naelewa.
Ukicompare labda tunaanza mtu anakuta kuna DJ ana ratiba anapiga, kuna DJ wanapiga kuanzia hata Jumanne, kuna DJ anapumzika siku moja bro.
Sure. Let's say tuseme Jumatatu, lakini kuanzia Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Jumapili.
Yeah, for sure. Na alikuwa na uwezo pia kupiga hiyo Jumatatu, lakini sasa anaona tu labda apumzishe mwili, lakini ana uwezo kupiga hizo siku. Sasa ipige AM, ipige rotation.
Hiyo rotation ya MM hizo hapo zinakaa pale.
Ziokote okote hapo. Ambao kuna msanii labda anakwambia mimi nataka milioni 5 per show.
Yeah, ni kweli.
Sasa unakuta
Wewe pa show unaipiga kwa masaa.
kwa masaa.
Hiyo milioni 5 ambayo anaitaka msanii wewe unaipiga kwa saa fulani.
Naipiga kwa masaa. Kwa hiyo ukicombine hapo unaweza kukuta mimi yeye anaichukua labda na show kaipiga labda kwa mwezi mmoja.
Uko vizuri.
Mimi nishapiga hapo kwa mwezi mara ngapi?
Yeah, kweli kweli.
So ma DJ wana make mkwanja mrefu, ni kwamba ni vile tu labda sisi sio kama vile wasanii, matakwimu yetu nini, afu watu hawajafuatilia sana, lakini ma DJs wapo, ma DJ bro wanamiliki mkwanja mrefu, hawaonekani, hawajionyeshe, lakini wapo, yes, wanamiliki mkwanja mrefu.
Haujionyesha, yeah. Ina maana kama ukipambania hizo nafasi, of course DJs ni kitu ambacho kinalipa pia.
Yes. Kinalipa sasa hivi, nashukuru Mungu, yani sasa hivi kinalipa sana. Ndio maana hata sasa hivi unaona kila hadi kuna matuzo yapo. Zamani ilikuwa sisi hata Bongo ilikuwa hamna.
Yeah.
Kama Azmi sasa hivi nimeingia kwenye tuzo hizi za EAEA.
Yeah, of course. Yeah. Ukitaka tuje tuzungumzie hiyo hapo.
Yes. Yes, kwa inalipa sana DJs.
Noma sana. Na nafikiri tuizungumzie kabisa moja kwa moja kwa sababu umegusia hiyo issue ya tuzo.
Yeah.
Vigezo gani kwanza wanaangalia? Maana EA nimeona kuna baadhi ya watu wamewahi kushinda ikiwemo DJ Diomi ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kushinda, lakini pia Romy Jons pia ni mmoja kati ya watu pia ambao tumeweza kuona hivyo, lakini kuna baadhi ya watu wengine ambao wameweza kuwa nominated kama Msabato pia nishai kuona, lakini pia DJ Gibbs pia ni mmoja kati ya watu ambao na wao Wamewahi kupita pale na wengine wengine.
Yes, yeah. Yes, pia. Yes. Yeah, na yupo nominated. Yes.
Hatuwezi kuwakumbuka wote, lakini tuna appreciate wote ambao wameweza kutajwa, either wengine wameshinda na wengine hawajashinda.
Wote, yeah. Na option.
Kwa wewe pia kuingia tu kwenye hiyo tuzo, kwanza umejisikiaje kwa namna moja ama nyingine?
Mimi nimejisikia vizuri kwa sababu tuzo ile ipo Kenya, so inawakilisha East Africa pia. Nadhani hata West na sehemu zote Afrika nzima wanaifuatilia. Ni tuzo kubwa, sasa hivi zina miaka 4 I think.
Yeah.
Yeah, kwangu nimejisikia vizuri sana kwa sababu wameona na vigezo vya kuwepo kwenye hiyo tuzo, kwa sababu I think kuna vitu wanaviangalia.
Yeah, sure.
Yes, pia kuna jinsi ya kupiga kura pale, unaingia kwenye akaunti yangu unagonga likes tu kwenye ile picha ambayo nimeposti pale. Alafu pia kuna kitu kingine ambacho wanakiangalia, wanakuangalia wewe je, wewe unavyofanya katika show zako.
Shows, namna ambavyo unavyoingia, unavyotoka, katikati vibe inakaa ni aje ni aje.
Namna unafanya, yes, vibe lako, watu fan base yako iliyopo wanaangalia, nguvu ya mitandao, kwenye game unafanyaje, yani yes, vitu vingi pia wanaviangalia.
Okay. Nguvu ya mitandao ambayo uko nayo. Kuna show moja ilikuwa na sijajua ni lini moja kwa moja ulileta creativity kwenye wimbo wa Zuchu ule pale.
Yes, yeah, okay, antena nadhani ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza wakati tunafungua mwaka huu.
Antena. Unaona sasa ile ilikujaje?
Yes.
Yaani show zako kwanza ndo ziko vile kwa creativity ambayo unakuja nayo kitu kama kile, lakini Zuchu mwenyewe kuna kitu aliwahi kusema, kwa sababu energy ambayo uliitumia ni kubwa, yani mtu unaona kabisa hapa sawa.
Yes. Sidhani, nahisi sidhani kama alibahatika kuiona. Nahisi kama angeiona maybe angerespond. Pengine sinajua wasanii na mambo mengi, maybe sidhani kama yeye hakurespond, ila nadhani ujumbe ulimfikia.
Ila ujumbe ulimfikia.
I think hata DJ wake pia aliona, maana ni mwanangu, I think kama story nini alimuonyesha, it's okay. The idea was mimi nilikuwa naumwa. Nilikuwa naumwa, alafu sasa natakiwa hiyo tarehe 1 nilikuwa na show Samaki Samaki pale Masaki. Sasa niliumwa before siku nyuma kabla ya show. Sasa nimeumwa kwenye show, alafu show siku 4 imefika. Bahati nzuri Mungu akasaidia nikapona. Pale kati naumwa pale pale nikapata idea. Nikasema hii kuumwa kwangu mbona naweza nikafanya kitu fulani kwenye show yangu. Nikadudumiza akili nikapata idea, nikasema yes, ina deliver. Watu wanajua mimi naumwa, ila nitawa surprise kwenye show na kuja. So mpaka naenda siku hiyo, alonipa boss alinipa kazi alikuwa anajua mimi siji.
Ah, okay.
Umeelewa?
Kwa hiyo anaona huyu jamaa vipi kweli atatokea?
Alikuwa anajua mimi siji. Lakini yule msaidizi wake akamwambia huyu fulani atakuja, wewe tulia. Hata yeye ameniambia tu atakuja, ila wewe tulia. Kwa hiyo alikuwa anajua na expect mimi siji. Ndio ile surprise ulivyoiona sasa nikaingia pale na kama ambulance ile watu wananiingiza, madokta, manesi, watu wakashangaa. Huyu alikuwa anaumwa mgonjwa, yaani watu walikuwa wanahisi labda nimetoka moja kwa moja hospitali afu nikaingia pale pale direct kwenye show.
Yeah, okay. Na ilikuwa amazing sana ile kitu, ni noma yani.
So sana sana ilikuwa no.
Ukitazama ile clip, ukipita kwenye account ya Instagram unatumia
DJ_Swags.
DJ_Swags, ukipita pale check check zile clip ambazo anazifanya utaona hivyo. Ni kila show unafanyaga vile au unatokea tu na ukubwa wa show yenyewe?
Sio kila show, yes, naangalia na ukubwa wa show, naangalia na siku yenyewe. Yes, so natamani, napenda nifanye siku ambazo kunakuwa kuna watu wengi, holiday sana, siku za sikukuu, yani kitu wakati wa tunaita siku ambazo zinakuwa zina watu wengi, sikukuu nini hizo ndo watu wanakuwa wako wengi, inakuwa ni rahisi sana watu kukuona kwa wingi.
Okay.
Yes.
Bana Swaggz, zungumza na kijana pale ambaye mwenye ndoto ya kuwa DJ. Unajua tumezungumza zile mambo ya digit, pesa nini, mitonyo ambayo inaingia, au ni career yake pengine anapenda.
Yes. Yeah.
Aidha awe yeye mwenyewe ama afanye kwa msanii fulani au afanye kwenye media nini, au tu wenzetu wa vigodoro pale wanetu wa kuamsha DJs wa chaka tu chaka.
Ndio. Yeah.
Ungependa kuzungumza naye nini yani, hususan hana hata pa kuanzia na ana ndoto ya kufika eneo ambao wewe umefika?
Cha kumshauri tu mimi apambanie ndoto yake, asikate tamaa, kwa sababu hata mimi nimepitia huko kwenye hizo hustling. Kama anapenda kweli kutoka moyoni, mimi naamini atafanikiwa, kwa sababu DJ watu wengi wanachukulia sana poa kawaida.
Yeah.
Lakini DJ ni kitu fulani ambacho lazima ukipende kutoka moyoni before hujaanza kufanya.
Kinaanzia kwako. Yeah.
Yaani ukipende, usifanye DJ tu kwa sababu umeona Swaggz anafanya au DJ fulani, umeona jamaa ukahisi labda ni ukahisi labda pia ni rahisi hivyo.
Au ratiba zinakuwa ziko tight, nasafiri leo ameenda Ulaya, ameenda wapi?
Sio rahisi hivyo na sio ngumu sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo wewe tu ni kuwa na nidhamu katika DJ. Nidhamu ni kitu muhimu sana katika DJ. Nidhamu, muonekano zingatia, kuwa smart, kubali kujifunza, tafuta DJs wakubwa, Mtu yoyote ambao unahisi huyu anaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine.
Oh yeah.
Naweza nisikusaidie kukupa mchongo, lakini nikakupa mawazo yakakusaidia kufika engo fulani. Yeah, usikate tu tamaa.
Na maswali yangu mawili ya mwisho before tuja close kabisa.
Sawa. Yeah.
Moja la kulegeza ubongo, lakini lingine la kukaza ubongo pia.
Sawa.
Tukienda kwenye kulegeza ubongo, ma DJ pia mnataja kwamba ladies wanakuwa ni kivutio kwenu sana. Yaani Bakers Kabi, Swaggz yuko pale, amemwaga mashine yake matantable hivi. Huwa iko namna, alafu ukicheki ratiba leo uko hapa samaki samaki, makesho uko wapi nini.
Yes.
Inakuwa iko kwa seli kama hiyo hapo. Lakini kwenye mahusiano inakuwa ni kama zile vurugu mechi nyingi sana yani. Uchina ni mwingi, ngumi zinapigwa kwa maana ya tunagonganisha magari mara kwa mara. Hii inakuwaje? Kwa upande wako unazungumzia vipi yani? Na ni kweli
Hiyo kwa upande wangu sasa niongee kwa upande wangu.
watoto wananasa sana?
For real kweli watoto wanapenda. Si unajua ma DJs Wanyamwezi kwanza kama hivi. Watu wazuri wanapenda. Alafu sisi hatuna mambo mengi.
Yeah.
Hatuwatii stress. That's why anatupenda. Kwa lakini si hatuwatii stress.
Ni kweli madija uti stress?
Hatuwatii stress, kwanza hatuwasumbui kama watu wengine zile sijui ngumi ngumi, si hatuwezi.
Ehe.
Sisi tuko romantic as kama nyimbo tunavyoziplay na tuna vibe muda wote.
Okay.
Kwa hiyo wanapenda, lakini sio kwamba kila DJ anakuwa hivyo. Kila mtu ana moyo wake. Kuna mtu mwingine sio DJ lakini ana hiyo hulka.
Okay, yeah.
Umeelewa?
Ni mtu anapenda hayo mambo.
Lakini anapenda na sio DJ. So nadhani nimetoka kwa hiyo ni kwa mtu binafsi. Sio kwa mimi tu DJ peke yangu. Hiyo ni kwa mtu mwenye person. Kwa hiyo katika swala la mahusiano si watoto wa kike, hayo ni hapo tu. Hata kwenu huko. So
Sawa. Okay, sawa, haina noma. Mi yale mapenzi kwamba sijui una date na nani, hizo mitikasi huwa hapa tu hatuondoke nazo. Kwenye kukaza ubongo, unafikiri kwa opportunity ambayo unakutana nazo na jinsi ambavyo unavyoona mpaka matuzo kama hayo mnatajwa kuwania na vitu kama hivyo hapo, tunaona baadhi ya watu wakifika mbali zaidi.
yes.
Tunahitaji kuwa na chuo cha ma DJ then, yani kama ambavyo ilivyo leo hii mtu anaenda kusomea udaktari, kiwepo na chuo kabisa moja kwa moja kwamba mtu anaenda kusomea DJ then anapewa cheti, anaweza kwenda kupata kazi sehemu nyingine yote.
Yes. Yani sio inafaa, vyuo vipo.
Inafaa hiyo.
Sio hamna, vipo tu vingi. Kuna
Ambavyo vinatambulika kiserikali kabisa.
nadhani vinatambulika. Kuna chuo cha Ali B, Simba Scratch, kuna Proton 4. Nadhani hivyo ndo tunajua. Kuna Sama pia naye anataka kufungua, I think sijajua jina lake, lakini vipo vyuo wanatambulika serikali, mtu anapewa cheti. Lakini kitu ambacho mimi natamani, serikali iweke nguvu kubwa kwa upande wetu.
Na hiyo ndio point yangu. Yaani naona kama ni Ali B yeye, the way ambavyo ukifuatilia hiyo Pro 24, of course wanatoka ma DJ wengi wanapata kazi, wengi wakubwa wamepita pale, tuna appreciate.
Wengi wakubwa wametoka wapo. Yes.
Sasa kuna ile level ambayo mpaka mzazi anaaminia kwamba mwanangu aende chuoni akajifunze DJ then arudi mtaani yani.
Yes. Ewa. Ana hiyo ndo mimi natamani. Hiyo mimi ndo natamani, kwa sababu nadhani serikali ikiamua itatufanya sisi itafanya hiyo tasnia ikue kwa zaidi. Watu vyuo vipo lakini watu hawavichukulii kama wanavyosema.
Yes, kuchukulia serious kwamba yani mzazi mwenyewe asiwe na wasiwasi kwamba mwanangu anaenda kujifunza DJ.
Yes. Bado wana wasiwasi kwa sababu pia haijaamini, yani serikali haijatuaminisha.
Yes, yeah. Kutoa go ahead zote na ikabaki hivyo na mindset za watu asichukulie DJ ni uhuni tu na vitu kama hivyo hapo.
Yes. DJ ni kazi kama kazi nyingine. Ma DJ wakubwa hapo wanawakilisha sasa hivi taifa.
Yeah.
Kwa hiyo natamani serikali iwekeze nguvu kubwa kwa ma DJs. Yaani kama inavyowekeza kwa wasanii, waigizaji, sijui wasanii wa nini. Mimi ndo tunaona kama sasa hivi kwenye michongo ya serikali ma DJ sawa wapo lakini ni wachache kama numbers za wasanii. I think hata ma DJ wapo 10 kama wapo kwa wasanii. Unakuta katika ma event ya serikali unakuta kuna wasanii kama 10, lakini unakuta kuna DJ mmoja. It's not fair. At least tunaenda 5, 10.
Watu wanapeana session tofauti tofauti, riziki kidogo, mkate ule, bahasha za kaki huwa zitembee sana.
Tuna push kwa sababu kila every day ukiangalia kwenye event zao ma DJ ni hao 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 hao, wakati kuna ma DJ wazuri wengi wanafanya vizuri.
Yeah.
Pia waangalie na huko hata huko chini kuna ma DJ wakali sana kuzidi, na hata hawajulikani, hatuwajui.
Wakali sana, anatakiwa tukupewa nafasi ya.
Ma DJ ni wakali sana yani. Kwa hiyo mimi natamani ipewe nafasi sekta yetu, yani itambulike rasmi.
Yes.
Bwana DJ itengwe kama ilivyotengwa wasanii, na sisi tunapata na kwetu tuwekewe budget yetu. I wish sana hicho kitu. Kuna ma DJ wazuri wanafanya vizuri.
Yaani ile kama point mtu anaenda kusomea ualimu, anaenda kusomea udaktari.
Yes. Yes, iwekwe kabisa hiyo.
Yeah, hivyo.
Iwepo kozi kabisa.
Of course kabisa.
Vyuo vyote.
Yeah, hiyo ndo point.
Yes.
Sawa sawa. Bana, zungumza bwana, namna gani watu wanaweza ka vote. By the way, DJ Swaggz amechaguliwa na tuzo kubwa sana.
Yes.
Yes, na zinaitwa EAEA. Ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram kuna utaratibu upo, lakini kwa kuwa amekuja Rushuli TV si mbaya.
Akitupa maelekezo namna gani pia ya kuweza kuvote, na unaenda tu kulike, yani sio issue kubwa sana.
Yes, so issue kubwa.
Likes pia zinasaidia kuweza wao kuzingatia kwamba okay, huyu jamaa bana anaweza tukampa ile tuzo na vitu vingine kama hivyo, au sio?
Yeah, kwa asilimia 50, yes. Yes.
Nafikiri face ile kitu alafu zungumza nao.
Bana wa Tanzania, mimi naitwa DJ SWAGGZ, official DJ wa Sarafina. Nimechaguliwa katika tuzo za EAEA za Kenya. So naombeni mnipigie kura kwenye akaunti yangu ya Instagram. Pale unaandika DJ_SWAGGZ, utakuta pale picha nimepin ya kwanza kabisa pale DJ SWAGGZ, kuna maelezo pale. Wewe cha kufanya tu unagonga like moja tu basi, utawezesha mimi kunipigisha kura nifanikiwe kuchukua tuzo tulete nyumbani. Tuzo ni ya Kenya, inatakiwa ije Tanzania. So asanteni sana wanangu, vote for me, eh? Thank you.
Poa bana, SWAGGZ imekuwa time poa sana mwanangu.
Shukrani brother.
Tumeshare stories nyingi sana, au sio?
Yeah.
Nafikiri tutakutafuta next time pia baada ya tuzo tuone je, imekuja Bongo au imebaki kule kule Kenya.
Na yes, yeah. Itakuja kwa uwezo wa Mungu itafika.
Itakuwa uwezo wa Mungu inshallah.
Tutakuja hapa hapa kuishangilia.
Sawa, tutakuja kuizungumzia hapa. Bana, asante sana kwa timu yako ambayo umechukua, umeitazama, imekuwa poa kabisa. DJ SWAGGZ amepita leo hii kwenye connection. So tumeconnect naye na tumepata story nyingi sana kwa namna moja ama nyingine. Mimi naitwa Leto Matwani, that's my real name. Matwi the brand TZ, that's my nickname. DOP anaitwa Mr. Kosa ni yule pale. Unaona mzee ana smile kabisa yani. Shout outs, endelea kusubscribe, share, like, comment na kila kitu kiweze kwenda sawa. Bye bye. Tuna bounce.